Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Oh, kama ni urembo umepata, sema tutambui kama watanadata.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa unapoishi kuna mwanamke ambaye anakulipia, si ndio?
Wakati unaingia kwenye hizi biashara ukujua kama chochote kinaweza kikatokea. Unapoamua kuingia yani kwenye hii kazi lazima ujitoe. Kwa hiyo chochote wakati wowote kinaweza kikatokea.
Levis, wewe. Ah! Yani kama naota ujue. Yani sijaamini yani.
Hebu shika ngozi yangu, angalia ngozi yangu. Au nimebadilika mimi ukiniangalia? Unaona kama sio Levi?
No, ulivyosema ile
I love Africa.
I love my country Tanzania. Ndo nikakumbuka. Nikaamini kumbe sioti. Eh? Ah. Ah, come kwanza. My baby. Yes. I miss you, baby.
Okay.
Oh my gosh.
Nashukuru kama ulinimisi. Lakini hamna kitu kizuri kama kumisi mtu endapo kamtafuta. Na mimi ndio nilichokifanya, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa sipati namba zako. Kila nikijaribu kukutafuta sikupati. Nikikucheki kwenye WhatsApp utumii zile namba za nje. Na hivi labda nikwambie tu, namba yako nimeipata kwa sababu mama yako. Mama yako ndo alinigia hizo namba. Yeah. Na ndio nikapata direction mpaka hapa kujua ulipo. Serious?
Nakosa cha kusema.
Huh?
Nakosa cha kusema.
Okay. Relax, relax.
Ebu ona. Stop. Stop. Ui. Naomba kwanza nipepe. Nipepe kwa. Ai, nasikia joto kabisa. Uff.
Lucy.
Yeah.
Najua ni vigumu kuamini kama mimi niko hapa. Najua ni vigumu. Na haukutegemea kabisa.
Kwanza unaishi wapi? Come on.
Okay. Mimi naishi kwa shangazi yangu. Na shangazi yangu mmoja anaitwa Shakira.
Ah. Wow.
Lakini shida yake shangazi yangu mwenyewe ni mkorofi sana na ni mgomvi kweli kweli, na lakini ndo naishi naye hivyo hivyo. Nitafanyaje sasa? Kwa hiyo nipo kwa shangazi yangu, naishi naye huko.
Pole maskini. Nimisi macho, nimisi smile.
Kweli? Yeah. Nafikiri next time tutahitaji kupata muda mzuri kuwa na wewe.
Usiniambie ndo unaondoka.
Inawezekana nikaondoka hapa, lakini nafsi yangu isiondoke kwako. Really. Na inawezekana ukaniona kabisa katika macho yako sipo, lakini moyoni mwako nitazidi kuwepo. So I promise you, nitakuwa na wewe katika macho yako na katika moyo wako. But nice decorations.
Okay.
Shall talk later. Okay?
Okay, bye.
Unaruhusiwa huku?
Mimi si ndo nimekuleta hapa.
Hata kama ndugu yangu ndo unaleta huku.
Sikiliza Dana, nikwambie. Hili swala ni kubwa, swala nyeti. Mambo ya kwanza kuongelea ongelea kwa kujaza nzi mimi sitaki. Ndio maana nimekuleta hapa tuongee huku.
Sawa, najua hutaki chai, hiyo najua. Lakini ndo unaleta humu ndugu yangu, hamna kamera humu, hatuonekani hapa.
Mimi nimekuleta sehemu hii, najua kwamba ni sehemu sahihi ya kuongelea jambo lako. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Aya, niambie tunafanyaje?
Nakusikiliza.
Kama nilivyokuambia. Sawa. Mimi nachotaka wewe unipe condition zako bana, ili nifanye hivyo nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, gharama zake ni hizi. Basi.
Kwanza jambo moja nataka nikwambie. Hili swala nakiuka maadili ya kazi yangu, cha kwanza.
Hamna kamera humu lakini.
Dana, mbona una wasiwasi? Unanisikia? Hili swala nakiuka maadili ya kazi yangu, cha kwanza. Cha pili, sina mzaa kwenye masuala ya pesa. Na kudai pesa yangu, unanipa mshiko wangu, nasepa na kijiji.
Hivi unaponiangalia mimi hapo unaona nanuka shida labda kwa mfano?
Siwezi jua, unaweza kama umenivalia tu na niektia hapo.
Hivi mpaka mimi natoka nyumbani kwangu na kuja hapa kufuata sijui uzito wa hili swala wala sijui linaweza likanigharimu shilingi ngapi mpaka nakuja.
Dana, mimi sijui wepesi, sijui uzito. Mimi ninachojua ni hichi.
Shilingi ngapi unataka?
Kuhusiana na malipo, I think nikwambie kwenye simu. Sasa hivi sijalifikiria, nimeshakwambia swala ni zito. Na hela sitataja hela ndogo. Nitaangalia kwanza wepesi wake na uzito wake, alafu nitakujibu shilingi ngapi. Lakini kama nilivyokuhusia, naihusia nafsi yangu, naihusia na nafsi yako. Kwenye masuala ya hela sina mchezo.
Hii ndio biashara yako ya kwanza kufanya eti? Yaani ndo kazi yako ya kwanza kufanya? Kwa sababu mpaka tunaongea kwenye simu, mimi nanyanyua ngwato zangu na kuja hapa, yani mimi nimekuja kuclear kila kitu. Unaanza kuniambia utaniambia kwenye simu.
Mume wangu, unajua kwamba toka juzi Irene sijamuona humu ndani. Yaani hata sijui ameenda wapi. Nafikiri labda atakuwa amechelewa kurudi siku ya kwanza. Yaani mpaka leo nikaona sina jinsi nikwambie tu.
Sasa wewe unakaa leo siku ya pili mtoto haonekani. Unakuja kuniambia leo?
Ah, Mvamizi.
Ah, safi sasa hizo.
Sawa, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Mara.
Nitoka asubuhi asubuhi bila kuaga hapa.
Naona ndo unarudi.
Mamako ananiambia kwamba Irene hajaonekana leo siku ya pili. Wewe una taarifa naye?
Mimi mwenyewe mara mwisho kumuona ilikuwa ni juzi. Yaani jana kutwa nzima nimeshinda hapa sijamuona. Na hata leo mpaka muda fulani hivi natoka sikuwahi kumuona. Nikajua labda tu labda yupo ila na mahangaiko yake.
Taja amount nijue kama naweza nikakupa au siwezi kukupa mama. Ukianza kuniambia utaanza kuniambia kwenye simu, siku zinaenda. Niambie shingapi, taja.
Kama nilivyokuambia. Usikuwa unahofia kamera za huku. Nilitaja hiyo amount watu wakisikia wakisema oh.
Ushaniambia hakuna kamera, ndio maana nimekwambia sema shingapi.
Sawa. Nimekwambia nitataja hiyo amount baada ya kujua uzito wa kazi. Lazima ni organize na watu wangu wa pembeni kwa sababu siwezi kufanya peke yangu. Lazima kuna watu wa pembeni niwape chao. Kwa hiyo lazima nikae nao chini niwaambie kwamba swala hili litahitaji shilingi ngapi, kila kitu, afu nitakujibu. Mbona unakuwa sio muelewa mama?
Sasa sikiza nikwambie. Yaani mimi nilivyofikia tulivyoongea kwenye simu tutakuwa tumemaliza. Fanya hivi, panga na watu wako, ukishajua ni shingapi naomba nijulishe. Na usiku wa leo usipite, niwe nishajua ni shingapi, kwa sababu hilo swala mimi nahitaji kulifanya haraka iwezekanavyo. Ushaambiwa chelewa chelewa utamkuta mwalisi wako. Sijui unanielewa? Kwa hiyo niambie shingapi mimi nijue nafanyaje. Si unaelewa? Alafu business kama hizi hazihitaji paka utafute wachawi wengi. Wewe mwenyewe tu kama wewe unaweza ukafanya issue na issue ikaisha mpaka uanze kuchukua na vistuli.
Unafikiria kazi rahisi Diana eh? Hapo hospitali sifanyi kazi peke yangu, nafanya kazi na watu wengine. Mama,
Naweza kwenda mama?
Kabla haijakuwa chai hapa.
Hapo wenyewe ushakuwa chai unaanza kudai na unataka kudai uambiwe unalipwa shilingi ngapi?
Naweza kwenda. Siku moja.
Nafikiri na mchezo kwenye hela huyu. Nichukulie poa tu.
Ina maana hajaonekana.
Mpaka saa hizi tunavyosema hajaonekana.
Ndio mama yako ananiambia hapa, kumbe toka juzi. Unatakiwa uwe makini na mtoto huyu. Siku moja imepita hajaonekana, siku ya pili inapita ndio ananiambia kweli.
Mimi nilijua
Na alikuwaga wewe alipotoka.
hata kuniaga hajaniaga.
Alafu mimi leo kuna muda nilimpigia hata simu. Nilikuwa nataka nimuulize kama yuko nyumbani, lakini bahati mbaya simu yake haikuwa inapatikana.
Lakini haya mambo mimi niliyasema toka zamani. Nikasema huyu msichana anayekuja hapa atakuja kuharibu kabisa mwenendo wa mtoto wetu. Ukanidharau. Unaona mambo yanaanza sasa.
Sasa unataka kusema kwamba huyo ndio amesababisha aondoke. Mbona yeye huyu msichana yupo?
Ndio hatujui, labda tumuulize, labda anajua.
Nataka nitanguza ndio.
Sasa unataka ubaki? Toka lini mwanamke akanani?
Nimefurahi.
Yaani bora hata hilo gari lako lilivyoharibika, nimepata hata muda kidogo wa kuenjoy na wewe kwenye gari. Unajua kuna vitu vingine tunavimisi eh?
Kwa sababu mwenyewe kwa mimi hiyo lunch hatari. Leo angalau nimetoka na wewe hapa, niko mwenzako macho naangalia tu ving'asi na kuangalia angalia.
Yaani la kwako ndio lilikuwa hilo.
Kumbe mara wewe naye wewe.
Ah, acha hizo bwana.
Bwana utanidondosha. Ah.
Umeelewa bila kunywa nini?
Sio umenisukuma. Jione vile.
Sema, nimechoka.
Ovyo. Pole.
Asante.
Wewe. Ona mpaka nimekuchafua na makeup.
Niambie.
Ovyo. Niache mimi huko. Ngoja nikae hapa. Ya kukimbia?
Kwa hiyo ndo umenikimbia?
Ah, lazima. Njoo mwana.
Jamaa.
I'm happy. Leo tumetoka. Tumefanya eh?
Unajua nikwambia kitu? Kuna vitu vingine bwana vinaweza zikasababisha mambo mengine yakaenda tofauti.
Yep.
Mimi hapa kuna kitu kingine nimeamua dakika hii.
He? Kitu gani? Utakuniacha?
Kwa hiyo wakimbilia kuachwa? Eh? Unakimbilia ushetani. Sikiliza nikwambie. Unajua nikwambie kitu kimoja eh? Nimedecide.
Kwa ba niambie basi.
Kujifuta kama kawaida yako.
Ah, si unajua tena mavipaji ya da, nakusikiliza mamangu mzuri, niambie.
Mimi naona raha tu kukutazama.
Neti.
Sasa mbona unaguna?
Naguna sina kuangalia.
Niambie.
Shida yangu.
Maana umenikazia macho sielewi.
Akukukazia maana yake nakuangalia, alafu namfananisha ule mtoto ambaye atatokana na mimi na wewe hivi.
He.
Eh. Yaani shida yangu mimi kubwa mwanamke. Au mtoto, au baby, au mpenzi, au la azizi, au shamba langu la moyo, au mnasemaga bustani. Sasa mimi shamba. Baby. Naomba nizalie mtoto basi.
Hivi Abdul, unafikiri mtoto ni tabu kuzaa?
Najua sio tabu, ndio maana nimeomba.
Kiukweli Mimi napenda kuzaa ndani ya ndoa. Kwa hiyo usikasirike, usiniangalie hivyo.
Sikasiriki. Nakusikiliza.
Sasa unakaza sana. Lakini mpenzi, tukifunga ndoa mambo yatakuwa safi.
Sikiliza bwana. Kufunga ndoa sio tatizo. Sawa? You are not under 18. Najua unafanya huko na shughuli zako na mimi niko na shughuli zangu, tunasaidiana kwenye. Kwani mtoto shida yake ni nini? Kwa sababu kuzaa najua itakuwa kazi, labda utamweka tumboni, utakuwa unaogopa kula udongo, sijui utafuna tafuna vitu vya nia, hasira hasira zisizokuwa na msingi, na unajua hivyo na labda utakuwa unaogopa hivyo, lakini hivyo vimeumbwa kwa mwanamke.
Hivyo
Sasa why usinizalie mimi? Kwa sababu ya shida ya nini? Ndoa tu. Basi mimi nakuoa.
babangu anakujua, mama yangu anakujua,
Eh?
Okay. Ngoja nikwambie. Nataka nikuengage. Sikia, kweli, sure. Kwambia kitu kimoja cha msingi sana.
Na hii hamna kutoa mpaka kesho.
Haki ya Mungu, basi najua lilipo. Sikia, sikia, sikia sasa nikwambie. Yaani kama tungekuwa tunaishi hivi ambavyo tulivyo, kikweli tungekuwa tunaishi kwa amani sana vizuri, na nimependa kila kitu ambacho kimeendelea.
Kwani tuishi?
Na leo lunch, safari ilivyokuwa ya kurudi nyumbani, tulivyoingia nyumbani, moyo wangu umefunuka na
Kwani ulikuwa umejifunika?
unanisababisha, yani moyo umeleta effect kwenye mdomo, afu mdomo unatamka, unatengeneza vitendo ambavyo vitatokea wakati nakuvisha pete.
Lini? Lini?
Unataka iwe lini?
Soon.
Soon.
Yeah. Kabla shetani hajaingia.
Ngoja niangalie ni watu wangapi watakuja.
Ah, wachache tu. Wachache tu.
No.
Tena mimi sitaki watu wengi.
Sasa tukio kama lile linahitaji watu.
Bwana.
Unajua mimi na marafiki my dear, na marafiki.
I know but mimi nataka wachache tu.
Basi wewe wa kwako leta wachache, afu mimi nitaleta wengi kidogo. Si wengi sana.
Wanga?
Kama 20.
Mama, wewe utawa kazi gani?
Uliposhtuka mimi nikafikiri unaanguka.
Bara wachache.
Haya basi nitaleta wachache.
Okay, wachache. Ah, love you.
Wote hawaishi hapa, na wale sio rahisi kama unavyofikiria huko waliko kuambia kitu tu wakakichukulia kama yani hivyo.
Wewe mtoto wewe bwana, hebu acha mambo yako bwana. Umeelewa? Baba yako kunijua au mama yako kunijua kunasababishwa na wewe. Mimi siwezi kutoka hapa sasa nimenyoosha miguu yangu nitafika, oh mzee, mimi nimekuja nataka kumuoa binti yako. Mmekubaliana, unabaki hatujakubaliana. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongea na wewe. Wewe una akili? Atakuuliza tu una akili. Kwanza tunaanza kukubaliana mimi na wewe. Sawa? Tunakubaliana bwana, fresh hivi na hivi poa, process zingine zinaenda huku tushaweka mambo katikati hapo. Umeona? Mtoto huyu anaanza taratibu anakuwa, hakuna kinachoshindikana. Ndoa yako akai baba yako kwenye ndoa au mama yako ndo akae kwenye ndoa. Wao walishaoana, ndio maana wakakaa wakakuzaa wewe. Sasa na mimi hapa ndo nahitaji kwako. Sawa, unizalie na mimi mtoto.
Sawa.
Ukitaka tufunge ndoa sawa, shida ni nini?
Hivi unajua kwamba yani unajisaulisha. Mimi hata kwako tu sipajui. Leo unakuja tu tufunge ndoa kweli? Yaani hiyo jambo haitawezekana.
Ni hivi,
Yaani subiri kwanza tuweke vitu vyetu vizuri, yaani tujuane vizuri. Basi sababu hapa tupo kwenye rehearsal ya ndoa.
una miaka mingapi?
Kwani wakati unanitaka ukujua mimi na miaka mingapi?
Nakuuliza kwa sababu ya mambo unayoniambia hayo ya miaka 60 huko. Na ya zamani ndo babu yangu alikuwa ananihadisia mwanamke ana miaka 21 ndo mtafutage ukajifiche sijui wapi huko, ukisimama aanze kushika mimajani ile hivi, umeona. Lakini sisi sasa hivi tumekwenda dunia nyingine hii hapa.
Mbona nataka kujisaulisha? Yaani ulivyo na maneno unayozungumza tofauti. Umeona? Yaani ulivyo ni mwanamke wa kisasa kabisa. Yaani mtu akikuona anajua kabisa huyu mtoto wa mbele. Kitu kama hicho kweli cha kukitia uzito kama hivyo.
Bado sijaridhishwa na mwenendo wako.
Kwa hiyo hutaki.
Yaani mwenendo wako tu bado sijaridhishwa nao.
Wewe hutaki kuzaa na mimi. Ah, niambie hutaki.
Sasa wewe kipo hujaelewa. Sio kwamba sitaki.
Mimi naenda bwana.
Abdul. Abdul.
Ni mgeni wa Brenda. Sasa sijui nimemkuta.
Sasa hata kama mgeni wa Brenda umeingia hata bila kugonga.
Labda hiko ndio nilichokikosea, lakini sio mwenyeji, sio mgeni sana kwake, ananifahamu.
Kivipi?
Ni mfanyabiashara mwenzangu.
Yeah. Sasa wewe mtoto kama wewe hutaki kukaa sehemu ya wasiwasi. Mtu anakuja kugonga hapo, lazima you have to know wakati uko ndani.
Oh.
Right? Kwa hiyo yes, just tuingie na ndani ni kuonyeshe ndani, upaone.
Pazuri, mimi nimepapenda. Okay.
Ha?
Nitarudi madam.
Hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano? Naonekana kama najiuza, si ndio? Naonekana kama najiuza.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana,